Bwana, mara baada ya timu ya taifa ya Nigeria kuondoka kule nchini LIBYA baada ya kile ambacho kilitokea kuhusiana na wao kukalishwa nje ya uwanja wa airport zaidi ya masaa 12, na baadaye tukaona kile ambacho alikizungumza nahodha wa timu ya taifa ya Nigeria kwamba hawako tayari sasa kuendelea na mchezo na wako tayari kurudi, na hatimaye tukaona Nigeria wakitoa maamuzi ya kurudi nyumbani baada ya kufanyiwa vile ambavyo wao kama wao hawakupenda. Sasa taarifa kutoka huko nchini LIBYA, tumeona kile ambacho wamekizungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikisambaa kuhusiana na Nigeria kuwashtumu LIBYA kuwafanyia mambo yasiyofaa, maana walikalishwa pale kwenye uwanja wa airport na taarifa zikasemekana kwamba wafanyakazi walikuwa hawapo, lakini taarifa nyingine zikawa zinazungumza kwamba wachezaji wa timu ya taifa ya Nigeria hawakukizi vigezo vya kuweza kupita kwenye ile airport. Sasa taarifa kutoka LIBYA inasema kwamba uongozi wa shirikisho la soka nchini LIBYA umepinga vikali taarifa zinazoendelea kutolewa zikiwashutumu kuhusiana na kufanya vitendo visivyo vya kiwanamichezo dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria kwa kuwaweka uwanja wa ndege kwa zaidi ya saa 13 bila kuwepo chakula, internet wala sehemu ya kupumzika. Katika taarifa yao kwa umma walioitoa muda sio mrefu, LFF wamesema sisi wa LIBYA ni watu wakarimu na tunaheshimu misingi ya utu na kanuni za soka, mchezo ambao unatuunganisha pamoja. Kilichotokea ni kawaida kwa uwanja wa ndege wowote kuwepo kwa mabadiliko ya muda wa safari. Ikumbukwe hivi karibuni Simba pia wakiwa nchini LIBYA waliripotiwa kufanyiwa vurugu na baadhi ya maofisa wa Al Ahli Tripoli nchini LIBYA. Bwana, hiyo ni taarifa kutoka huko LIBYA. Lakini kitu kingine cha kushangaza bwana, kupitia kwenye kutoka kwenye shirikisho la soka nchini LIBYA FA, wao wametangaza mechi yao leo dhidi ya Nigeria. Ikumbukwe mechi ya Nigeria na LIBYA inapigwa leo majira ya saa 4 kamili jioni. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa chama cha soka nchini LIBYA wameweza kuandika ratiba yao na wakaandika leo Tuesday tarehe 15 2024 mchezo wa LIBYA na Nigeria utakuwepo na utapigwa kwenye uwanja wa Benina, Africa Cup of National Qualification ndicho ambacho wamekiandika kupitia kwenye ukurasa wa chama cha soka nchini LIBYA FA. Wametangaza mechi iko kama kawaida, lakini tayari timu ya taifa ya Nigeria wameshakwisha kusepa zao, wameshakwisha kurudi kwao wakiwa wakiziria mchezo kutokana na kile ambacho walifanyiwa. Bwana, vitendo kama hivi kama ambavyo nilikuwa na tunazungumza ni moja kati ya vitendo ambavyo vimekisiri sana, lakini bwana, kwa Walibya ni kama vile ni kawaida, kwa sababu hata mchezo wa Simba na Al Ahli Tripoli, mchezo wa kwanza wa kufuzu kombe la shirikisho barani Afrika, tuliona kile ambacho Simba walifanyiwa baada ya mchezo, na baadaye taarifa zikawa zinaenea kwamba Simba amepeleka malalamiko na taarifa zikawa zinazungumza kwamba huenda rungu likatokea kwa timu ya Al Ahli Tripoli kwa kile ambacho walikifanya. Lakini hiki ambacho pia timu ya taifa ya LIBYA wamewafanyia timu ya taifa ya Nigeria, bwana, unaambiwa ni kama kisasi, ni kama kisasi baada ya wao pia LIBYA kufanyiwa hivi na hawa hawa wa Nigeria. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya wao pia wanajua walikuwa wanafanya nini. Kwa hiyo ni kama ubaya ubwela hivi umefanyika. Na taarifa ilikuwa inazungumza kwamba mnamo Oktoba 9 timu ya taifa ya LIBYA walipotua kule airport ya Nigeria walikalishwa kwa takriban masaa 3 kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abuja nchini Nigeria bila mapokezi rasmi na basi kuchelewa kuwasafirisha wachezaji hao hadi hotelini. Lakini sasa hao jamani kama wamefanya kubwa kuliko wao, walikalishwa masaa 3, lakini wao walichokifanya ni kuwakalisha zaidi ya masaa 12. Jamaa wajui waende wapi, na wengine wakawa wamelala waelewi. Tumeona Victor Boniface, moja kati ya wachezaji wakubwa ambao kwa sasa mafanikio ni makubwa ndani ya klabu ya Bayer Leverkusen, yeye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamekaa pale airport hawaelewi wanafanya nini yani. Kwa hiyo iko hivyo, lakini timu ya taifa ya LIBYA kupitia chama cha soka ama shirikisho la soka la LIBYA, wao wamekanusha na taarifa hizo za kwamba wao wamewafanyia makusudi. Wao wanasema kwamba hivi vitu ni kawaida kwenye mchezo. Kwa hiyo Kulikuwa hakuna haja ya wao timu ya taifa ya Nigeria kurudi, wangesubiria tu na mwisho wa siku mbungi ikapigwa, tukaona nani ambaye angeibuka shujaa kwenye mchezo huo. Lakini Nigeria wakasema isiwe mbaya, sisi ngoja turudi. Lakini unaweza ukasema Nigeria kurudi kwao nyumbani ni kwa sababu pia wanaona kwenye kundi lao nafasi ya kuweza kufuzu hatua kufuzu kushiriki kombe la AFCON 2025 huko Morocco ni kubwa sana, kwa sababu ukitazama utaona kabisa kwamba Nigeria bado nafasi yao ni kubwa, lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Libya bado, yani hata kama watafanya yote, lakini nafasi ya kwao kuweza kufuzu ama kushiriki AFCON 2025 huko Morocco ni ngumu sana, kwa sababu ukitazama kwenye ile tab au msimamo, Nigeria wako nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 7, Benin wakiwa nafasi ya pili pointi 6, Rwanda wakiwa nafasi ya tatu pointi 2, Libya wako nafasi ya mwisho wakiwa na pointi 1. Kwa hiyo hata kama pengine chama cha soka barani Afrika CAF kikiamua kwamba kinawapatia ushindi timu ya taifa ya Libya kutokuwa ama kutoonekana kwa timu ya taifa ya Nigeria, watafikisha pointi 4 ambazo wao watakuwa mpaka nafasi ya tatu wakimshusha Rwanda, wakati Benin akisalia na point 6, Nigeria akisalia na point 7. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bado nafasi ya Libya kwenye kutaka kufuzu AFCON 2025 bado ni ngumu sana. Kwa hiyo ngoja tusubiri na kuona kile ambacho kitaamuliwa, lakini Libya wao wameweza kupost kwamba leo kuna mchezo. Kwa hiyo wao hawana taarifa kwamba mchezo umeahirishwa, lakini wao wamepost kwamba mchezo upo, lakini Nigeria tayari wao wamesharudisha majeshi, wako kwao, wanasubiria kuona nini ambacho kitaamuliwa, kama mchezo utapangiwa tarehe nyingine ama mchezo pengine Libya watapewa ushindi baada ya Nigeria kutokuonekana. Tutapata kujua pia kutoka kwenye chama cha soka barani Afrika CAF kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Lakini Libya wao bana wamesikitishwa kwanza na hicho kitendo cha Nigeria kurudi, alafu wamesikitishwa pia namna ambavyo wanashutumiwa kwamba wao wameamua kuwafanyia makusudi, kwa sababu wanasema kwenye masuala ya airport mambo hayo yanabadilika. Kwa hiyo ni swala ambalo wangevumilia na mwisho wa siku wakaingia na mchezo kuweza kupigwa. Kwa hiyo tunasubiria maamuzi ambayo yatatolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Lakini pia tuliona rais wa CAF namna ambavyo baada ya ile hali kutokea akiwasisitiza Nigeria kutokurudi nyumbani, lakini baadaye Nigeria wameamua kurudi. Kwa hiyo pia tutapata kujua nini ambacho kitaamuliwa na chama cha soka barani Afrika CAF kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Lakini kubwa zaidi ni Libya pia kusikitishwa na kile ambacho kimeendelea kuzungumzwa kwamba wao wameamua kwa
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.